Waraka huu wa kwanza wa Yohana mlango huu wa 3 unatufundisha, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ah, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Woo. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.
Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye, atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki.
Atendaye dhambi ni wa ibilisi, kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa, ili azivunje kazi za ibilisi.
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi.
Si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, akamua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Oh. Kwa sababu ya matendo yake yalikuwa mabaya, na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Oh, mama.
Chukia. Sisi tunajua ya kwamba tumepita toka mautini kuingia uzimani.
Kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana